Habarini za leo ndugu zanguni, mimi kwa jina naitwa Susan. Nimeona nisiwe mbinafsi, nimeona ninene na wewe unayenisikiliza, haswa wewe ambaye ni mwajiriwa. Katika nafasi yoyote ulionayo, katika ajira yoyote ulionayo, nataka tukumbushane. Ajira sio kufika. Ajira bila biashara, hapo ni kwamba unajipotezea muda wako. Mafanikio ya ajira yapo leo, kesho yule ambaye aliwekeza kutumia hela anayolipwa katika ajira yake na kufanya biashara au kuinvest, kuwekeza katika kitu ambacho kitazalisha, huyo ndo amejielewa. Lakini kama wewe umeajiriwa, unaenda kazini kila siku itokayo kwa Mungu, unasubiri baada ya wiki moja au baada ya wiki mbili au baada ya mwezi ndo unalipwa, alafu unaona kwamba umefika. Fungua macho, angalia wanaokuzunguka, angalia majirani zako, hata wafanyakazi wenzako unaofanya nao kazi. Asikudanganye mtu, wajanja wote ni majasiriamali. Majasiriamali, huo ndio mwendo kwa wajanja. Sasa kama ulikuwa hufahamu na unajijua wewe ni mjanja, sasa ndio muda wake haswa. Tumia ajira yako kujianzishia biashara yako. Uanzie wapi? Wasiliana na mimi. Wasiliana na mimi. Nitakuwa na furaha ya aina yake kuweza kukuwezesha wewe mwanamke mwenzangu. Wewe binti, wewe kijana, wewe baba. Nitakuwa na furaha isiyo kifani kuweza kushika mkono na kuweza kukuelekeza kitu gani cha kufanya, na kwa pamoja tutapata ushindi. Narudia, usilaze damu. Ajira iko kwa ajili ya kukuwezesha kuanza biashara, ya kukuwezesha kuwekeza, sio ya kufikiria kwamba umefika hata siku moja. Asante sana na Mungu akubariki.